Na madem wanapagawa mpaka wanani. Burna Boy chapati basi wanapagawa mpaka wananiita. Nasifio kama penzi na madem wanapagawa mpaka wananiita. Konde Boy chata kila sehemu wanapagawa mpaka wananiita. Hadi kaburu kwa Mandela, rudi kwa bibi Kinondoni, Ambalulu Kunjadela, wanangu Gigi Nairobi Simfi.
Yes, hii ni moja kati ya videos ambazo ameshare Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kurasa tofauti tofauti. Ni video ambayo imeenea sana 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 siku hii ya leo. Kuna full video ambayo nitakuwekea hapo mwisho, ikionyesha dhahiri namna show ilivyokuwa, ukubwa wa show yenyewe, lakini pia kilichotokea wakati show hiyo ikifanyika. Kubwa zaidi ni salamu ambazo Harmonize ameamua kuzituma kwa Burna Boy. Nafahamu na najua wengi tunafahamu ukaribu wa Harmonize na Burna Boy umeanza kitambo, kumekuwa na stories, na bahati njema sana ni kwamba kauli nyingi kuhusu Burna Boy pamoja na Harmonize huwa anazitoa akiwa nchini Kenya, na jana akiwa Nairobi katika moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo waliandaa Sauti Sol, watu wengi walijitokeza. Harmonize amefanya show moja kubwa sana ya kihistoria. Ni kawaida amekuwa na show zenye mafanikio sana kwa mfululizo, ni kama neema ipo upande wake, naamini Konde Music Worldwide anaweza kawa anajivunia na kufurahia hiki. Sasa hiki ni kipande cha video tu, video nzima kama nilivyokuahidi, nitajaribu kukuwekea hapo mwishoni. Ni video ya zaidi ya dakika 3 ambayo ameishare Harmonize akionyesha namna ambavyo watu walikuwa wanapokea nyimbo zake, wanaimba naye pamoja, wana vibe na yeye pamoja, wakati yeye akitumbuiza moja kwa moja kupitia jukwaa ambalo alikuwa amepanda pale nchini Nairobi. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye hili. Moja ni ukubwa na namna ambavyo wasanii wetu wanapokelewa vema wakienda nje ya nchi kutumbuiza. Lakini pia jambo lingine kubwa zaidi ni kuamini katika kile ambacho wasanii wetu wanakifanya ama wanadeliver katika mataifa mengine, tukiamini kwamba na wao wanastahili heshima kubwa hata wanapokuwa nyumbani. Lakini lingine ni hizi salamu ambazo amezituma kwa Burna Boy, na ndio maana ukiniuliza ni kwa nini nimekuwekea kipande hicho ambacho ameimba akiwa na Burna Boy, ni kutokana na kile ambacho amekiandika katika Insta story yake. Ametaji location ni Nairobi, Kenya, huku akiandika maneno yafuatayo: Someone tell my brother Burna Boy how Kenya is missing him. We got a classic 3 years them singing like we dropped last week. Akimaanisha kwamba mtu mmoja amwambie kaka Burna Boy namna gani Kenya wamemkosa kwa kipindi kidogo, yani wanatamani kuwasikia pamoja. Anasema tulishaitengeneza hii miaka 3 iliyopita, imekuwa katika ubora mkubwa sana na wao wanaiimba utafikiri imetoka wiki iliyopita. So hii inaonyesha ni kwa namna gani ngoma ambayo walifanya yeye na Burna Boy Inama imekuwa ni ngoma kubwa sana na ambao watu wamevibe nayo kupita kawaida. Lakini sambamba na hiyo kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye show hiyo, ikiwemo baadhi ya wadau mbalimbali, lakini pia mashabiki wa muziki nchini Kenya wakiwalaumu Sauti Sol kwa kuchelewa kutokea katika jukwaa, ikiwa ni sehemu ya show ambayo wao wenyewe ndio waliotakiwa kuonekana zaidi kwa sababu ilikuwa ni show yao wao kama Sauti Sol. Na ukiangalia baadhi ya complaint ambazo zimepita, kwa mfano Savara yeye alijibu kwamba kama kawaida Sauti Sol is the punching bag, kama kawaida kwamba Sauti Sol wanaonewa katika kila efforts ambazo wanazifanya, Sauti Sol huwa wanaonewa. Sasa kuna mmoja huyo hapa anaitwa Aleki Ronald, yeye alisema take responsibility and stop running away from the truth. Showing up at the stage at 3 a.m. and dropping a bare minimum was a proper disrespect to the crowd that started streaming there as early as 4 p.m. People literally had to start shouting Sauti Sol for you to show up. Shame on you. Akimaanisha kwamba msikimbie uhalisia, inabidi mbebe majukumu na muwajibike kwa hiki ambacho mmekifanya na acheni kukimbia ukweli. Kujitokeza kuja kupanda katika jukwaa mida saa 9 alfajiri ama saa 9 usiku, alafu mkiimba kwa muda mfupi sana, hiyo ilikuwa ni kama kuwashushia heshima Watu waliokusanyika na waliokuja kwa ajili yenu, watu ambao walishaanza kupiga kelele na kuwaita mpande jukwani kuanzia mida ya saa 10 huko jioni, nyie mnakuja kujionyesha ama kupanda jukwani saa 9 za usiku. Mwingine huyu anaitwa Tiffany Kabia, yeye anasema yeye akaja kujibu ile tweet ambayo alijibu Savara Savara kwamba Sauti Sol the punching bag kama kawaida, kwamba wao ni mfuko wa mazoezi ya ngumi, kwamba kila mtu anaweza akaupiga. Yeye akaja akasema, "No, people bought tickets, waited weeks for event. People showed up at KICC. In fact, it was full to the brim. Then you show up on the stage at 4 a.m. and perform five songs, then leave unceremoniously. Alafu mkuje kusema you are already the punching bag." Akauliza kwa swali hiyo, anasema just respect people's time and money. Huyu yeye anasema hapana, sio kwamba mnaonewa, watu walishanunua tiketi muda mrefu na walisubiri wiki kadhaa kwa ajili ya tamasha husika, na watu wamejitokeza katika ukumbi huo mapema kabisa, afu ninyi mnakuja kupanda alfajiri na mnaimba nyimbo tano tu alafu mnaondoka bila taarifa ya msingi, alafu mje mseme nyinyi ni punching bag. Hapana, inatakiwa muheshimu muda wa watu pamoja na pesa zao. Nasoma kwa haraka haraka. Mwingine huyu Constant Gere naye kutoka Kenya, yeye anasema, "No Savara, you can't come in at 3 a.m., sing a handful of songs, change, have fireworks and photos, then leave the stage all in less than 55, 45 minutes. Like, what was not fair to your audience at all. 3 a.m., come on. Always I enjoyed the set and loved the energy with balance." Huyu naye akazungumzia lile lile kwamba ameperform chini ya dakika 45. Savara asijaribu kujitetea kwa namna yoyote ile, kujitokeza mida saa 9 inakuwa si issue nzuri. Kuna Mrs. Smile anasema, "No, we are giving you guys feedback, honest feedback. You guys showed up late, which is totally unacceptable. The performance was short considering the fact that you were the main act. We came for Sol Fest, not Harmonize." Huyu akaweka wazi kwamba ina maana ilitokea sasa badala ya wao ambao ni Sauti Sol wenye tamasha kung'aa zaidi, matokeo yake mburudishaji mkubwa akawa ni Harmonize, ambayo huyu Mrs. Smiley anasema hapana, huu ni ukweli kwamba sisi tulikuja katika ukumbi kwa ajili ya kukutana na tamasha zima la Sol Fest, lakini pia si Harmonize ambaye ndiye ameonekana akiwa mbabe na kufanya vizuri zaidi. Ngoja nimalize na hii ambayo anasema, "All these people came to see you." Huyu aliamua kuweka na picha kabisa namna watu walivyojitoa. Anasema, "And you did them a disservice coming in at 3 a.m. after being begged to come on the stage. Accept feedback," kwamba ina maana walibembelezwa kuja kupanda tena jukwani. Anasema, "Do you all consider the fact that they are trying to give other artists a platform?" Akauliza. Mwingine anasema, "You came in Masa Rigi and Nanabi, we were already awake. Washapata intel ready to leave for church" na stuff kama hizo. So kulikuwa na maoni mengi sana kutokana na show hiyo, lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa na mafanikio makubwa sana kwake, kwa sababu imefanya vizuri, imemtambulisha vema kabisa na imetengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ni kikubwa kwa upande wake, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia ama vimesababisha Harmonize kufanya poa zaidi ni baada ya kupanda jukwani na watu wakaimba ngoma yake vile ambavyo huenda hata yeye mwenyewe hakutarajia. Unajua, ni ngumu sana kuona mtu ambaye umealikwa kwenye show lakini baadaye una take over ile show, inakuwa kama ni ya kwako. Ndicho alichokifanya Makonde bwana Harmonize. Kubwa zaidi nilitaka kushirikisha ni je, unadhani Burna Boy pindi ambapo ataiona hii video, kwa sababu tunafahamu sasa kuna mitandao ya kijamii, maeneo yanaenea, vitu vinaenea kila mahala, kila sehemu. Je, unahisi Burna Boy akiona ama akishuhudia picha kama hii ama video kama hii, unahisi ni kitu gani ambacho anaweza kakifanya ama atajibu nini kwa Harmonize? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kulike na comment katika peji zetu vile vile ya Hatua TV. Mimi ni David Maktalo, Instagram hivyo hivyo David Maktalo. Ciao.